Sio wengi wanaotembelea daktari wakiwa na harufu mbaya ya mdomo. Harufu hii inaweza kushusha tabasamu na ujasiri. Kulingana na daktari wa meno, harufu mbaya kwenye mdomo inasababishwa na kutozingatia usafi wa kinywa chako, kwani mdomo unazo bakteria ambazo zinakula bakishi ya chakula kwenye mdomo.
Poor oral hygiene. If you don't brush your teeth properly, at least twice in a day, you make sure you have a bad breath in your mouth because there is a lot of dirt, a lot of bacteria in your mouth. So they normally feed on the food debris which is in your mouth, and the byproducts of the bacteria is that bad breath.
Kupiga mswaki kwa njia ya mviringo inapendekezwa na madaktari ili kusafisha meno yako. Pia unafaa kutumia mswaki kwa miezi 3 pekee.
You can brush your teeth, but you brush them poorly. You are supposed to use a circular method when you are brushing your teeth, and you make sure that you rinse your mouth properly. The third thing, overusage of a toothbrush. You are supposed to use your toothbrush for at least 3 months and then you throw it away and you get a new one.
Sio lazima uwe na jino linauma au damu kwenye fizi ili kutembelea daktari wa meno. Shida nyingi za meno hazijitokezi kwa urahisi, na ili kuepuka shida za laiti ningelijua, tembelea daktari wa meno aglabu mara 2 kwa mwaka.
Most of the people normally come to the hospital when they are sick. When they see signs of bleeding gums, then they come and see us. You are supposed to visit your dentist at least twice in a year. After every 6 months, you visit a dentist.
Kama kuna uchafu uliokoma kwenye meno na unapopiga mswaki kwa njia inayofaa bado meno hayawi safi, daktari wa meno anaeleza unaweza kuosha meno, yaani full mouth scaling.
Full mouth scaling. Full mouth scaling is removal of dirt by a dentist, yaani kuoshwa meno yako na daktari wa meno. Tunatumia machine ya kuosha hiyo meno. Tunatoa ile uchafu iko ndani ya meno yako na machine, na hiyo uchafu tunaita calculus. Calculus is calcified food debris in your mouth.
Unapopiga mswaki, hakikisha kuwa umetumia maji ya kutosha na kutoa dawa yote ya meno, kwani kemikali ya fluoride iliyo kwenye dawa ya meno inaweza kusababisha meno yako yawe na rangi tofauti.
You make sure that you rinse your mouth with clean water properly. Ndio utoe hiyo dawa yote, kwa vile dawa ya meno inakuanga na fluoride. Ukikula hiyo fluoride kwa wingi, meno inaanza kuchange color, inakuwa brown.
Faith Ndeto, Undugu TV.